Kuku alipata umaarufu kwenye maharusi na kila sehemu, kwa sababu tulikuwa tunamuongelea sana. Kwa hiyo kuku akapata heshima na wazungu walimpa jina la chicken, na ndio kiumbe wa kwanza ambaye kwenye maharusi na kwenye hafla yoyote ana mlinzi. Njegere utajipakulia, maharage utajipakulia, kabichi utajipakulia, lakini kuku utapakuliwa, kwa sababu tulimpa umaarufu sana. Kuku akiwa mtaani hivi huwezi kumpa thamani yake, zaidi unamfukuza, lakini alikuwa anaongelewa kwa sana. Kwa hiyo akawa yuko hype yake ikawa kubwa. Mimi nilidhani tukizungumzia kwamba amemuongelea rais vibaya, amemuongelea, ni upeo wake, kwa sababu na yeye alikuwepo kwenye hilo hilo gurudumu. Kwa hiyo sidhani kama anachokifanya ni miko na maadili mema, lakini napo sitaki kumuongelea. Sitaki kumuongelea nikaweka hadithi kubwa, kwa sababu nilichokiona mimi kwanza nilikuwa naangalia interview anafanya na kina nani, wangapi wameangalia, na bahati nzuri wale watu walikuwa wanafanya nao interview wamemzidi, walimpiga maswali mazito. Niwapongeze wale waandishi, walimpiga maswali mazito ambaye abiria alikosa cha kujibu, akawa anatamani kushuka kwenye lile basi, lakini makonda wapya wa dereva walijaribu kumpiga maswali mazuri tu, abiria akawa na hema hema tu. Unajua mimi nilikuwa sielekei Tanga, nilikuwa naelekea Lindi. Unajua nilikuwa sielekei Lindi, nilikuwa naenda Songea. Unajua nilikuwa sielekei Songea, nilikuwa nataka nishuke Iringa. Unajua Kilolo mbali, kama mliona ile. Kwa hiyo niseme tu kwamba ulikuwepo kwenye hilo liserikali la kwanza, la pili lote, ukaona liserikali ile halifai, umeamua kukaa, ungekaa kimya tu. Sababu vingine unaweza kuwa unaonekana kwamba unajua sana vitu, kumbe unatia sana aibu. Na kikubwa unaweza kuwa mwanaharakati. Tumeona wanaharakati wa Ulaya wanazungumzia maendeleo ya Watanzania, wanazungumzia maendeleo ya mataifa yao. Sisi tunazungumzia ukosoaji wa mataifa yetu, tuko kwenye mataifa ya watu nje. Yaani tunalikosoa taifa letu, lakini hatuongelei ndani ya taifa letu. Tunaongelea nje ya taifa letu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo we basi ni unatumika. Na mimi niwaombe Watanzania kwamba Mungu ametupa nafasi ya kulilinda taifa hili. Na watakaotumika kutugombanisha, kututukanisha, kutuumiza, kutufanya tugombane wenyewe kwa wenyewe na kutuvunjiana heshima, hawezi mtu kutoka mbali. Mtu atakaye kuja kufanya haya ni mtu ambaye atatumika na ni Mtanzania. Hata angalia mama zetu, hata angalia baba zetu, hata angalia watoto wetu, hata angalia historia ya taifa letu na amani ya taifa. Ataangalia riski anayopewa kwa ajili ya kutugombanisha. Na pawa hiyo hana. Hana. Tusidanganyane, pawa hiyo haipo. Pawa ya kusema huyu mtu anaongea vitu muhimu sana vitakavyotufanya Watanzania tukasirike, haipo. Haipo hiyo pawa. Bwana, hii nchi kuna watu walikuwepo walikuwa na pawa bwana. Kuna mtu alikuwa anaitwa Agustino Lyatonga Mrema, nyinyi mlikuwa wadogo. Kuna mtu alikuwa anaitwa James Mapalala. Kuna mtu alikuwa anaitwa Mabere Malando Nyaucho. Kuna mtu alikuwa anaitwa Christopher Mtikila.
Mchungaji.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Lamwai. Hiyo no, hiyo tu history. Kuna mtu alikuwa anaitwa Lamwai hapa. Ilikuwa balaa miaka hiyo tunazungumzia. Ilikuwa balaa hapa. Sasa history ya taifa la Tanzania hatujawahi kuvurugwa na mtu. Sisi tunakosoana wenyewe ndani chumbani kwetu, tunapatana, tukitoka nje sisi ni wamoja. Kwa hiyo mimi nadhani hilo tuendelee kubeza tu. Alafu unaogopa nini kuita presi? Mbona kumbi ziko nyingi? Kwani unadanganya Watanzania? Mara niko Morogoro, mara niko Mtwara, uko kwenye kichumba kimoja kidogo. Kwa nini wewe unataka kufanya Watanzania wajue kwamba wanakosewa? Toka hadharani. Nenda Mburahati pale. Nenda Mwembe Yanga kafanye press kwenye lile uwanja likubwa. Sijui umenielewa? Nenda kwenye mahoteli makubwa, lakini unafanya kwenye kichumba ambacho huwezi kugeuka, huwezi kutikisika.
Unaongea mambo mazito unasema ya serikali, unaongea mambo mazito ya chama, humtaki mama, alafu unaongea kwenye kichumba tu. Nadhani ifike mahala tusonge na maendeleo, tusonge kulijenga taifa hili. Maendeleo ya taifa hili yataletwa na Watanzania wenyewe. Tuzibe masikio. Shetani anadhurura kwenye kila sikio la Mtanzania, tumwambie hana nafasi. Na shetani anatumia sisi wenyewe kutaka kutufanya tusiwe na uelewano. Sisi Mungu ametupa dhahabu ya amani, tuilinde, tuitunze, tuidumishe, tuielimishe na tuifanye kuwa tunu. Mlinzi wa taifa hili sio askari peke yake, sio mwanajeshi peke yake. Mlinzi wa taifa hili na raia wa nchi hii naye ni mlinzi wa taifa hili, kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama.
Okay, Steve, mara nyingi kwenye kauli zako umekuwa ukiwalaumu sana wajumbe na hatuja kuona ukijihusisha sana kwenye masuala ya vinyang'anyiro kwa mwaka huu, mwaka 2025. Wako watu ambao wanajihusisha na masuala ya sanaa akiwemo kina Official Baba Levo, kina Official Mwijaku na wengine kadha wa kadha walijaribu kutia nia, lakini tumuona katika mkoa wa Kigoma, jimbo la Kigoma mjini pale, Official Baba Levo jina lake limerudi halijakwama. Labda kauli yako tu kwa upande wake. Tuanzie hapo.
Wasanii waliogombea ni wengi. Wengine wameingia kwa kutaka sifa ili mradi wameshika kadi ya Chama cha Mapinduzi. Wengine wameingia kwa ajili ya kutaka kutrendi ili mradi wameshika fomu ya Chama cha Mapinduzi. Wengine wameingia kweli kwenda kujaribu dhamira ya kutaka waingie katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kutetea wasanii wao, ili kutetea na wana dhamira ya kweli. Sasa uhuru wa kugombea ndani ya Chama cha Mapinduzi ni uhuru ambao upo toka enzi na enzi. Una nafasi ya kugombea na ndio maana hili chama ni kubwa. Kwa hiyo nitashangaa sana kama kuna msanii atakuwa analalamika kwamba alikuwa analazimisha matakwa ya kamati kuu improve kwamba yeye ana uwezo wa kugombea. Jamani, wale waliokaa kule ni viongozi wetu wa nchi hii. Pale kuna Dr. Samia, hapa kuna Dr. Nchimbi, kuna wa CC, mchana kuna mwenezi wetu Makala, na kuna wadau ambao wana nguvu, wanajua kwamba tunaenda kujenga nchi, hatuendi kujenga umaarufu. Umaarufu wa Tanzania ni mkubwa sana kuliko mtu. Mtu atapita, Tanzania itabaki. Unawaachia nini nyinyi mnaowapitisha hawa watu wa hovyo hovyo? Kwa hiyo walichokifanya kimekaa kikao cha kuna vikao viko, kuna vikao vya maadili. Je, we mgombea una maadili? Kuna vikao vya wito, we una wito? Kuna vikao vya utumishi ndani ya Chama cha Mapinduzi, we umetumikia nini ndani ya Chama cha Mapinduzi? Katika hilo jimbo wanakujua au umeshika tu fomu ndo wakakujue? Maana kuna mawili hapo. Unaenda kugombania wapi? Sehemu fulani wanakujua, kuna wanachama hata 50 wanakujua, au wananchi wa pale wanakujua, au umeshika fomu alafu ndio ukajitambulisha. Watu wakubwa wale hawezi kupoteza huo muda. Na kukatwa napo ni faida yako, ni kwamba nilijaribu. Umeandika history, ingawa sio history ya wino wa dhahabu, inawezekana wino tu wa blue, lakini umeandika kwamba niliwahi kufanyaje, kugombea. Kwa hiyo mimi niseme wasanii waliokatwa wote, kwanza nawapa hongera, wamejitahidi. Roho kukutuma ukachukue fomu alafu unakutana na watu 50 au 30 wote wako vibe kuliko wewe, na we bado unatoa hela yako unachukua fomu. We mtu una roho ngumu, we ni nyati, una roho ngumu na una uwezo wa kufanya kitu kizuri. Sasa hivi sasa, pamoja na kukatwa kwenu, mnatakiwa muendelee kufanya shughuli zenu na shughuli za chama, ili ukifika 30 mna uwezo tena wa kuomba hiyo ridhaa. Lakini mimi niwapongeze na wale ambao majina yao yalipita, niwapongeze kabisa, majina yamepita. Kupita jina sio kwamba ndio umeshinda. Kuna mchakato mwingine wa wajumbe, na nilisha kusema wajumbe sio, na sasa hivi wajumbe wamefanyaje? Wamezidishwa. Umeshanielewa, mabalozi, sijui makatibu na nini na nini na nini. Kwa hiyo ni jinsi ya kudili na wajumbe, na wagombea nao wamezidishwa. Kwa hiyo furaha wajumbe, wagombea kuzidishwa, na wao wameshika peni na karatasi. Wenye kazi yao ni moja tu, huyu vipi hatumjui, kataa. Sijui umenielewa wapi? Kwa hiyo ni follow up hiyo, lakini kitendo tu cha baadhi ya wasanii kuingia, na nimpongeze Baba Levo, nadhani anafanya vizuri. Nadhani anafanya vizuri, nimemfuatilia, anatamka sera nzuri, aleti utani utani. Unajua kuna vitu vingine ukishaleta utani utani, unajua maisha yake ya Instagram ndo analeta kwenye maisha ya wananchi. Hatuzungumzii maisha ya mitandao, tunazungumzia maisha ya maendeleo ya watu wenye tija kweli, kupata mtu sahihi kwa wakati sahihi. Na nimemfuatilia, nimemuona na yeye amefollow up vizuri. Amefollow up vizuri sana. Nao nimeona waandishi wa habari, nimemuona akija kashinda huko Lindi, Vizuri, kwa sababu waandishi wa habari nao ni mfumo wa sanaa, Wizara ya Sanaa na wote hawa ni package moja. Kwa hiyo niwapongeze na niwapongeze wengine ambao wanaenda huko tena kuendelea kushindana, niwapongeze, wasikate tamaa, wasikate tamaa. Lakini kikubwa zaidi, kama Mungu atawabariki wakapata dhamana, wasichanganye sanaa na siasa. Waende sasa wakaiweke sanaa pembeni, waitumie sanaa yao kuleta maendeleo katika majimbo yao.
Kwa faida ya wana CCM pia ningependa tuelezee na hili pia. Nimeona baadhi ya wabunge ambao walikuwa ni wabunge ndani ya Chama cha Mapinduzi wa awamu hiyo wamekosa. Mfano January Makamba, bahati nzuri pia yeye mwenyewe alikuja akasema kwamba kwenye CCM kukosa nafasi ama kutokuteuliwa ni jambo la kawaida, lakini kuna baadhi ya watu ambao labda inawezekana sio wana CCM wameona kama ni kitu ambacho sio sahihi. Katika hilo neno lipi la kuzungumza wewe?
Jamani, wewe hujawahi kuachwa na treni?
Kawaida.
Hujawahi kuachwa na basi? Si jambo la kawaida tu. Hilo wala sio la kuongelea.
Mimi nikijazilizia swali la Victor hapo hapo kwenye hawa wabunge walioachwa, ina wewe uko karibu kidogo tunakuona na serikali, wanasema hawa wabunge wengi wao ambao wameachwa, inahusishwa kwamba wakiwa bungeni ni watu ambao wamekuwa yani wanasema sana ukweli. Yani ni kwamba tukimtolea mfano mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina, huenda wanasema kwamba kwa sababu bungeni amekuwa akiongea ukweli ama kule jimboni.
Brother, hakuna kanuni inayomkataza mbunge kutokuongea ukweli. Hakuna kanuni inayomkataza mwanachama wa Chama Mapinduzi kutokuongea ukweli. Mweka mtu kuwa salama. Umeshanielewa? Kuna utaratibu wa chama chao, wenye chama chao wameufanya. Na kuna utaratibu, unajua kila jimbo lina watu wapya. Watu wanaangalia takwimu wanaokubalika. Kila zama na zama, kila nyakati na nyakati zake. Zimetokea nyakati zingine, watu wamewekwa wengine, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Unaweza ukajipanga ukarudi tena ukaja kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo maneno yapo, hayakatazwi kama kanga. Umeshaelewa? Maneno yapo hayakatazwi kama kanga. Na huwezi kuacha mtu Mtanzania binadamu anaongea, kila mmoja ana hisia zake. Huyu atasema hivi, huyu atasema alikatwa kwa ajili ya hivi, huyu atasema alikatwa kwa ajili ya hivi, huyu atasema alikatwa kwa ajili. Hapana. Vikao vimekaa, watu wameamua, watu wazima wenye akili timamu wameamua kwa bwana, kwa sasa hivi tunaona katika jimbo fulani tusipoteze, kuna huyu anakubalika, huyu hapana, huyu anakubalika, huyu hivi, huyu nyakati zijazo. Na ndani ya chama mwenezi wetu alisema hivi, na mnukuu Gabriel Amos Makalla, lichama hili lina vyeo vingi, sio lazima ubunge. Unaweza kukosa huku ukasikia huyo huyo mtu ambaye mnamjadili vibaya leo, huyo huyo mtu mnamjadili vibaya leo kakatwa akafanywa hivi, mkaja kuambiwa baadaye ndio makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Lakini kauli inayohusishwa zaidi ni kwamba Mheshimiwa Rais wakati yupo mkoani Simiyu kwenye ziara, mbunge wa Kisesa alipewa nafasi ya kusalimia, akawa amemwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano mbele ya wananchi kwamba mama wanaosema hawakudai, sisi bado tunakudai, chukua hizo fedha zao zote huko tuletee sisi hapa Kisesa.
Mtafanyaje?
Lakini mama alipopanda kwenye jukwaa lile lile akasema huyu anashindwa kufanya kazi za jimbo lake, anafanya kazi za taifa, muacheni huko kwenye ubunge, mniachie mimi. Kwa hiyo wengi wanahusisha ile kauli pengine na
Yuko sawa, mimi ndio mwenye nyumba, nimejenga chumba vizuri, kina AC kina nini. Wewe unakuja mpangaji, nimekuweka ndani ya miaka 10, unakuja mwaka wa 11 unaniambia kwamba eti oh, AC yako haifanyi kazi, choo kibaya, ukitaka hivyo kodi zote za humu ndani nipe mimi nikurekebishie nyumba. Kama ulikuwa unajua nyumba ina umuhimu, si ungejenga yako? Si ungerekebisha choo chako? Si ungerekebisha AC yako? Si ungerekebisha ukuta wako? Kwa hiyo unakuja kunipangia mimi mwenye nyumba? Hata wewe unakubali? Tena unanipangia mbele ya wapangaji wenzako kwamba jamani, hii haiwezekani. Na kati wewe muda huo huo unalala na kuamka kwenye hiyo hiyo nyumba. Hatujawahi kusikia umesema kwamba nyumba hii kwenye dari kuna panya, ukuta una nyufa. Hatujawahi kusikia. Yaani wewe kila siku unalalamika kwenye nyumba hiyo, alafu upo unalala kwenye nyumba hiyo. Kuna mwenye nyumba anaweza kukuacha? Hakuna, my brother. Kuna vitu vingine tusioneane huruma. Kuna vitu vingine lazima tukubaliane. Nyumba ya kwangu, kiwanja cha kwangu tumekijenga, nyumba imara, tumepangisha watu, tuimarishe hii nyumba. Kama kuna makosa tunakaa kwenye vikao vya ndani tunazungumzia kuimarisha nyumba hii.
Anatokeza mtu hadharani anasema hamna chochote, afu jioni anasema kwenye nyumba zingine hamna chochote ile nyumba, afu baadaye anarudi tena kulala mule mule. Wewe unaweza kufanya hivyo? Haiwezekani. Mimi niombe tu kusema kwamba Watanzania tushikamane.
Swali la mwisho kutoka kwa alichokizungumza Polepole jana. Tunafahamu jana Rais Samia alikuwa anazindua bandari kavu Kwala. Rais mstaafu wa awamu ya 4 alipewa nafasi ya kuzungumza, akazungumzia kuhusiana na siasa za CCM katika mkoa wa Pwani na wilaya ile ya Bagamoyo. Akasema kwamba wanaosema kwamba mtoto wake Ridhiwani amependelewa, akamwambia hata tu mwaka uliopita kwenye kampeni zingine alipita hivyo hivyo bila kupingwa. Baadaye Polepole akaja kusema serikali ya Tanzania pamoja na Chama cha Mapinduzi sio mfumo wa kifalme. Kwa hiyo haiwezekani baba awe rais, mama awe mbunge, unasema amepita bila kupingwa, na mtoto awe mbunge. Kwako ile kauli uliichukuliaje?
Amesema yeye Polepole. Sikiliza brother, mimi na familia yangu, mtoto anataka kufanya kazi yangu ya ugereji niliyofanya miaka iliyopita, mimi namkataza?
Hapana.
Mimi namkataza? Mwanangu anataka kufanya kazi ya ugereji na saa nyingine anaweza kuifanya kazi ya gereji kuliko mimi nilivyofanya. Mimi nakatazwa? Mimi na familia yangu, mimi nafanya kazi benki, mtoto wangu akiomba kazi benki kuna tatizo? Akasomea benki kuna tatizo? Na anamkataza? Tumeiba wapi? Tunafanya nini? Anakatazwa? Mimi na familia yangu, mimi ni padri, askofu, mtoto wangu anataka kusomea uchungaji, namkataza? Tunaiba hela za kanisa? Mimi ni shehe, mtoto wangu anataka kuwa mwalimu wa madrasa, namkataza? Kuna tatizo gani? Haiwezekani. Haiwezekani. Na ndio maana hata tukifa, mimi mwili wangu utaandikwa Steven Whiton Mengele, nakuwa na jeneza langu na msalaba wangu. Mwanangu akifa naye ana jeneza lake na msalaba wake. Sijui umenielewa? Mwanangu kuna miaka akifikisha ataniondoka nyumbani, ataenda kuhangaika maisha yake. Akienda kuhangaika maisha yake, akaingia katika chama, akapambana aje kuwa diwani kama mimi nilivyokuwa diwani, kuna tatizo? Ametoa rushwa? Hapana. Si misingi tu, ameamua kufanya kazi ya babake. Hakuna tatizo. Nimeona wanasema huko mama kaingiza ndugu zake. Sio, wangekuwa wanatumia ile nafasi kufanya kwamba tunapita kila nyumba mama, sawa, ingekuwa ni mbaya, lakini wametumia uhuru wa mawazo yao na wao kujitanua, kutafuta riziki zao. Sio dhambi kama hawavunji katiba, kama hawavunji katiba ya chama, kama hawavunji katiba ya nchi, wanafuata miko na mistari iliyonyooka. Sio dhambi, sio dhambi kabisa. Huo ni wivu, huo ni wivu. Hata yeye kuna mtoto atakuwa mwanaharakati kama akipata bahati, lakini kuwa na mtoto, maana kuwa na mtoto nao ni jambo jingine. Maana kuzaa ni kazi kubwa brother. Hakuna kazi kubwa mpaka kama kupata mtoto. Ni operation, ni vibe, ni sweet menthol. Brother, kupata mtoto ni kazi, uwe na muda wa kupata mtoto brother. Kupata mtoto ni kazi, uwe na swim za kupata mtoto. Kupata mtoto ni kazi. Mchicha kidogo umeingia, uso pala, pilipili manga, mapilau ya kutosha, mwili uwe na vibe. Pata mtoto ni kazi. Kama ukipata, Mungu akiwabariki, kama umepata mtoto, mtoto anahitaji kufanya kazi yako ya baba ambayo baba alishawahi kuifanya. Sio dhambi, haikatazwi. Anaweza akaifanya akaishia njiani akasema hii kumbe hakukua kwangu. Anaweza akaifanya vizuri kuliko baba, sio dhambi, au kuliko mamake, sio dhambi. Tusianze kuingiliana huko kuchunguzana. Tukianza kuchunguzana eti kwa nini mtoto wa huyu, kwa nini mtoto wa huyu, na sisi tukianza kusema kwamba jamani kuna wapenzi hapa waliingizwa ingizwa huku kipindi fulani fulani huku, unadhani patakalika? Hapawezi kukalika. Kwa hiyo mimi nataka nirudi pale pale. Atakayelinda nchi hii ni Mtanzania mwenyewe. Atakayebomoa nchi hii ni Mtanzania mwenyewe. Na atakayesababisha tuwe na maendeleo katika taifa letu ni Mtanzania mwenyewe. Ziba masikio, tunaenda kwenye uchaguzi. Vijana wengi wameharibikiwa, wamekuwa wafitini, kupiga shoti, kutunga maneno, kugombanisha watu, kuyachukua huku kupeleka kwa kiongozi fulani. Tuwe na hofu ya Mungu. Tunapoelekea sipo. Tunapoelekea vijana tunapoteza weredi wa kuitwa kijana. Kijana safi na mwenye akili timamu hana nia ya kugombanisha watu, hana nia ya kugonganisha. Kijana safi na mwenye akili timamu ni kijana ambaye ana mawazo ya kuunganisha vijana wenzake kwa wakati sahihi, hasa wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo niwaombe sana na vijana wa nchi hii, Kazi yenu isiwe umbea, si kazi ya malipo kwa Mungu. Kazi yenu isiwe uchonganishi, si kazi ya malipo kwa Mungu. Kazi yenu isiwe kugonganisha chaja, si kazi ya malipo kwa Mungu. Kazi yenu iwe ya kujituma, kutafuta mipango kazi ya kuweza kutoka kimaisha. Hiyo ndio kazi ambayo hata Mungu anapenda. Na nimalizie tu kwa kusema nimepata taarifa, shetani analalamika huko juu. Shetani kazi yake imeingiliwa na binadamu. Tujitafakari. Asanteni sana.
Sana.
Ni kitu.